Yeah, so hi guys, this is Njambi and
More again.
Again. So tunaendelea na the conversation of last night. So we were talking about how we met and how we both met. Eh? So in short, we met that I was dating the husband at the time, and then tukavurugana tukavurugana nini matusi, text, what what. But then we realized that we are both not the problem. Mi nilikuwa naambiwa I'm the one, anaambiwa she's the one.
I'm the one.
So the problem was the person.
Everyone knew. Yeah.
Chiki is the problem. So
Chiki was the problem and he's still the problem.
and he's still the problem. And anyway, our point is hakuna haja madem kukua hizi madrama. Anyway, if you think of ile time, the energy we used kutextiana na malong text barua.
It was bad. Guys, it was bad. Oh my God. Huh?
Mi nilikuwa na stop gari kwa barabara just to text you back.
I know.
Eh, hazard. Na malosses nikimtext juu ya hasira, simu ikaanguka kwa simu mpya ikaanguka kwa cabro.
Yani every day nilikuwa na kitu ya kukushow. Sikuwa nakosa hata
Hadi asubuhi nilikuwa nasikia nikuandikia tu good morning ndio tuanze vita iendelee.
ndio people mkituona tunacheka hapa, it was bad.
Hmm?
Huh? Ndio tukuje to an agreement.
Uh-huh.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi na at least tulikuja kurealize we are not the problem.
I think you texted me we have some drinks sometimes and then huh?
Yeah.
In fact aliniambia we have some drinks na hiyo nikaona anyway.
That time I had left, and actually I had not left because of her.
Uh-huh.
It was because of another problem.
Uh-huh. So literally I was not the intruder in the marriage, by the way.
Yeah.
Huh?
Okay, you are.
Mhm. Okay, I was not the main problem.
You are not the main problem because after even you, there were so many problems zenye it was not worth my time being there.
Uh-huh. Uh-huh. And it's anyway, inafika mahali you look at facts. The fact was yeye ndo alinileta kwa nyumba yako.
Yeah.
Sijawahi nishai knock kumwendea.
Hapo alinionyesha disrespect. He never respected me.
Uh-huh. Yeah.
Kama alikuwa anajua vizuri I was in the house, si mlikuwa mnakutana kwingine, mngeendelea tu kukutana huko, nyumba yangu tu aniachie.
Uh-huh. Yeah, true. I know peace, eh?
Lakini but the fact that alikuleta na bado akakuleta tena ati tuongee, ah, it didn't make sense.
Huh? Na tena imagine. Yeah, I was in a bad place in my life because
Na pia we kukubali kukuja tena na tena.
si ni kubebewa akili. Ushabebewa akili, you even look at yourself, looking back, I'm like, kwani alikuwa ananiambia nini? But anyway, he has a way of
Has a nice mouth. Huh?
convincing people, because mi nikiletwa nilikuwa najua like you guys.
Na ukishatoka pia mimi he used to tell me different things.
Uh-huh,
Hapana, kwanza messages. I'm telling you, kuna time hata mlikuanga pamoja but messages tu, messages kwa simu, kwa simu, kwa simu.
uh-huh, uh-huh.
Oh babe, I want us to be okay. Nini nini nini. Eh, nimeingizwa box na bado wako pamoja na bado naingizwa box. Eh, I was really stupid.
Imagine, imagine.
Guy.
Kwanza hiyo day like tuko pamoja, ameniambia like hata taki story zako nini nini, and then nikamwona ametoka ameenda, namjuanga vizuri sana. Akitoka akaenda kando, sema hiyo simu inapigiwa kando kuna mtu, and then I didn't expect it was you. In fact nilikuwa na shuku maybe ni someone else. Of all people nilikuwa nafikiria maybe kuna kadem maybe wana chit chat, so nikienda kusikiza, wacha nione ni wewe. I'm like blow, I was like sasa guy.
Na saa hizo vitu naambiwa, eh? Vitu naambiwa kwa hiyo simu.
Hmm? But that was good that nilikuza hata wewe ulikuwa unajua I'm out of the picture, si ndio?
Ah. Nilikuwa najua hata hauko around cause the guy alikuwa amenidanganya ako Kasa with the boys nini nini, hata even if I want I can video call him to see where he is.
Mhm, mhm, mhm. Maybe angeenda kwa choo maybe.
So by the after the call I was to video call him, but sasa ukakuja ukanini
Kaa ningekuwa fala by the way, ningesikiza.
alafu pia at the time I don't think I could have video called him cause alikuwa anajua sina haja, sikuwa nampigianga masimu, yeye ndo alikuwa na I think he was feeling guilty.
Mhm, mhm. Oh.
I don't know whether it's guilt ama what it was.
Mhm.
Alikuwa anani call to make sure ameniweka kwa line nisishuku venye siwezi shuku.
You know, worst of all, alikuwa amekaa hapa 3 days, eh? So unaona saa amekaa sijaona mkiongea, so I know tuko sawa.
Nilikuwa nishachanga ku question unaenda wapi juu I was tired and I had someone else who I had mwenye ninge question sio yeye sasa mwenye alikuwa anani keep busy at the time.
Hmm? Uh-huh. Hmm? Uh-huh. But haunge expect bado tuko pamoja.
So sikuwa na expect, nilikuwa ile ya hii kushinda nimempigia pigia simu na waste energy yangu na time yangu and it's not even worth it. So but at the same time sijui ni nini ananieka kwa line nisishuku, usifikiri niko place mbaya babe, niko na maboys.
Mhm.
Maboys ni wewe.
Na Sasa hiyo mi like mi niko naye na alafu naona umekaa na mtu, tumekaa naye 3 days, so mi najua simuoni akichukua simu at all, so najua.
Kama zinapigiwa kwa choo utaonea wapi?
Yeah, basi.
Ungeonea wapi?
So anyway, ladies, look at your man's phone.
Please, please do.
Angalia, because if she never looked, you'd never have known.
I'll never, I'd never.
By the way, and if you never
Na ningekuwa kwa hiyo mtego till today, you know.
by the na kama you never told me, probably singejua.
Eh. Haungejua, ungeendelea na muendelee na penye tungekuja kujulia ingekuwa worse.
Singejua. Imagine.
Ingekuwa worse.
Ingekuwa in a very cause me like already venye alikuwa ananionyesha we have a future together. Una get? Surely, guy, I tell you.
Na unaingia box, unajua hapa there's a future.
And I'm not a child. No, wacha nikwambie, unajua ni venye unaambiwa na mtu, huyu mtu anakukalisha chini, you talk about the future. Tunasema hata, yani hata vitu mna plan, eh? Sino, kumbuka hata nikikutext, eh? Good luck with your life and I will build an empire with him.
You are building an empire. They were to build an empire.
But thank God, I'm trying to build it by myself anyway.
Eh? Empire. Na this person akikuja ananiambia hapana tena na huyo msee namtumia ku buy drinks. Yani he used to talk bad, you guys. Hata we can't say some of the things here because they are worse.
Mimi nilikuwa nimeambia uko bipolar na ulikataa kumeza dawa.
Yeah.
So mimi hata nilikuwa nakuogopa, I'm like, wey, huyu mtu hamezi dawa, hey, bwana.
Eh, lakini wanaume they lie.
Huh?
If they want something, ah, huyu hakuna kenye hawezi sema.
They'll tell you anything.
Eh.
And because ushaona mtu ako committed to you, mko naye almost every day, so you have no reason to question. Yeah? So hata saa zingine like wives, when you see the other woman, don't blame, don't blame.
By the way, there's even a day, hey, acheni niwaambie, there was even a day. Sasa after nishajua anakujanga kwako, I packed for him his clothes.
By the way, aliniambia kabla unitext, sikuwa nimeona text. Aliniambia tulikuwa naye saa hiyo. Ati Mo ameniambia amenipangia nguo zangu. I thought it was funny.
Sikumwambia, he came kwa nyumba venye tu alikuwa anapitianga mchana ati anaoga anarudi.
Guess what? Akikuacha huko, alikuwa ametoka hapa, sijui aliniambia walikuwa wameenda kubuy drinks, walikuwa na beshte yake, walikuwa wameenda kubuy drink, alafu akakuja. So akaniambia nimeambiwa nimepangiwa nguo nikuje kwako. Sikuwa nimeangalia simu. So venye niliona text ati first nilikuwa nafikiria ni uongo tu kunichocha. Venye niliona umenitext, but they have packed for him, eh? Ah, hapo ndo niliona, eh?
Alifika hivi ati anaenda kuoga, ati anavaa tu nguo zake kamoja kamoja. Alipata bag iko na nguo zake.
Hmm? Enda ukae.
Badala ya kushindanga ukisumbuka unarudi mchana kuoga, bro.
Shida akizunguka.
Si uende na nguo.
Enda ukiendanga, by the way.
Eh.
Na venye aliniambia hivyo because nikaona yenyewe huu mwanamke by the way hana haja naye, nikamwambia basi si ukuje zichukue hizo nguo uku.
Na hakuzichukua, aliziacha.
Hmm? Alikuja by the way, alikaa ni 3 days, eh? Na the same nguo.
Alikuwa anashinda na the same shirt, the same trouser.
Cheeky, the same yellow shirt.
Mpaka there was a day namwambia, I know watu umeonekana uko na shati yako ya yellow. Ati kwani ni mimi tu nakuanga na shati ya yellow?
Na saa hiyo like oh, nikakwambia ai uchungi huu msee bwana, like anashinda na hii shirt bana.
Eh, anashinda na hii shati. Hata mimi nikamuuliza, wewe si hata mtu change nguo, kwani unashinda kwa wenyewe tu na the same clothes? Ama uambiwe wakupe, kwani hawana?
I think kuna time tulivurugana tukachoka, tukaanza sasa kuongea like civilized, eh?
Kwani ni mimi tu niko na hii shati? Tulibishana tuko na hai make sense cause nachezewa at the same time.
Hmm?
Pia nyi mkikuwa si ati mko poa, mnashinda mmebishana. Yani
Hata kuna time aliniambia akanionyesha akadelete namba yako. So I was okay. And then for sure akakuja kwako tena akadelete namba yangu.
mi actually tukiwa pamoja siku anaona umeseviwa, alikuwa ananiambia si block huyu msee. Mimi kama mimi sina namba yake, unafanya nini nayo?
Aliniambia the same thing by the way. So alikuwa na insist niku delete. Kuna time I almost, but hiyo time nilikuwa nimechoka. Si nilikwambia nilikuwa nimelala, nikasema wacha kwanza nilale alafu nitaku delete. Before, wacha nikwambie Mungu ni nani. Venye niliamka nilipata barua. Yeah, and we can write by the way, eh?
He? Hizo paragraphs, huh?
Messages. Eh, long.
Muktasari.
Guy, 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 guy. Eh?
Hatukuwa tunabahatisha.
Kwanza kuna time ingine kulikuwa na mvua, niko place, eh? So kuna mtu nilikuwa nangoja hiyo siku nilivunja simu. It's raining, but yani wacha ni wig yangu inyeshewe na iblock.
Uni.
Na block simu.
Ah!
Nikitext, but hiyo message utapata.
Mi nilikuwa naipata na pia nazirespond. Kwanza na make sure nakwambia kitu yenye.
Hmm? Itani put off, eh? Na mi na make sure, eh.
Actually, unaona hata ile time yake kuniambia ati nikuja nipeleke birthday nini nini, after nishatoka ndio nirudi. Si ati nilirudi juu nataka, nilirudi tu just to prove a point to you na ukasirike.
Kuni piss off.
Ndio maana ma messages zote nakuforwardia.
Kwanza ulikuwa mi za kwanza niliziona kwa status.
Mpaka yeye ananiambia muonyeshe hiyo. Alikuwa ananichat na ananiambia muonyeshe mpaka hiyo, mforwardie hiyo. Yeye mwenyewe na mimi namforwardia.
Na unajua hiyo asubuhi tulikuwa like, unajua alikuwa amekasirika venye nilienda coast bila yeye. So like hiyo asubuhi nini tunatextiana what what, I don't know nilifeel aje or I don't know tulikosania nini. Kamwambia, but it's over. I'm sure alikutandikia hiyo message, eh? Alikuforwardia.
Zote alikuwa ananiforwardia.
Some guys are petty, I tell you. Namwandikia message, yeye anamforwardia.
Ananiforwardia. Na mimi akinitumia namwambia mtumie mpaka hiyo aone.
Huh? Na mi mkiwa mmekosana, ana screenshot ananitumia. Yani yenyewe mtu anaweza beba. Yani I was in a bad place. That was in a bad place.
Alikuwa ametuzungusha hivi.
And then it comes to a time, I think women are very competitive. We want to prove ni wewe, eh? So you'll do anything. Hata mi kuna like time nilikuwa nimechoka, but nilikaa juu ulikuwa unanitext, so nilikuwa nataka kuonyesha I'm still in the picture, bro.
Hiyo kutext inafanya.
I'm still
By the way, another thing ladies you should know.
Usivurugane na the other person.
Ukipata another party, mtu anakukulia mtu, usibishane na yeye.
Muongeleshe vizuri.
The moment unabishana naye unampea hiyo nguvu sasa, hata mwacha, hata kama hatreatiwi vizuri, ataendelea hapo kukuudhi.
Mi by the way ningekuwa nimemwacha kitambo, but venye sasa hizo matext za kuprove a point, eh, nilikuwa sasa niko hata siku ingine nimempata tu kwa club randomly. Mimi hata sina haja naye. But venye tu zile message unaniandikia nasema hata wewe hata kuja leo. Na asubuhi nitakutext nikwambie by then ndo tunam. Guy.
Hata kama mkulala na yeye.
Yeah.
Yani it was that bad. It was that bad. It was not good, guys.
By the way, it's not even good to vurugana with the other person. Unampatia nguvu by the way.
It's not.
Because hata mimi I'm sure nikikuforwardia ulikuwa na ile nguvu ya to try to take position hata kama hauna haja na yeye.
Unampea nguvu. Yes. Siku hata ana haja na yeye. Nilikuwa ile tu hapana. Sitatoka hapa juu yako. It has to be something else.
I know something else.
It's not you.
Na mlikuwa mmekaa how long? 3 years?
He? 4 years.
4 years.
4 good years.
Guy, Jesus.
Just wewe tu juu umekuja sasa nimuache juu yako. Nilikuwa nimesema sitoki, tutang'ang'ana.
After 4 years. Huh?
Acha nitoke juu ya kitu ingine lakini sio
Wow.
lakini sio wewe.
Life, eh? I tell you.
Character development at its best.
Me character development. Me by the time nitoke coast, because nilirudi na train, eh? Those 5 hours, eh? Like nimekaa tu hivi, alafu nimeona umeweka status, mko out, mko bash, happy birthday, eh?
Tuko out, tunakula vizuri. Amenipost kila mahali.
Alafu the funniest thing nili notice, eh?
We.
Kwa hata ile status yake alipost wewe, but niliona akiblock, akijiondoa kwa kamera, hakuwa kwa like the photos zenye niliona.
Hizo picha hata ni mimi ndo nilipiga.
So because
Nikapiga food na nikajipiga. Hata sikuwa nataka kumpost, singemweka kwa status zangu.
later on venye nilimuuliza akasema mi uliona mahali kwa picha.
Anajua.
Kamuuliza si niliona jacket yake on the side. Kamuuliza so sio wewe? So wachana na maneno mingi, tumalize hii story. I'm not stupid, I can see jacket yake hapo hivyo kwa photo. Hata kama huku face, I can see jacket.
Sikumweka face, unajua cause tumekaa hivi, so ukipiga picha some part of him itaonekana.
Yeah.
Me I was focusing on the food but kidogo tu jacket alikuwa amevaa inaonekana.
Alikuwa anatafuta. Yeah. Na lazima.
Mimi singemweka status zangu wa nini? Ai, maibu.
Ah, ilikuwa imepita. But the ilikuwa aibu after all that shame, eh?
Siwezi, ai, singempost, hapana. Yeye ndo alikuwa ameng'ang'ana hapo na nika status. Yani anajua he has ways to bring you closer kama hautaki. Na utataka tu eventually.
And even after all that pia nilidanganyiliwa. Wow, enyewe. Life. I think it comes to a point when you're in a bad place in your life, eh? Unaweza patana na some sort of nonsense, utakubali because you're just not okay mentally. Because actually the problem was not even him mainly, because hata mimi nilikuwa na issues zangu, nilikuwa nimecome out of a relationship yenye ilikuwa imenihurt so much, eh? So I think so, because nilikuwa na stress na he was available.
So you are using him as a rebound or something.
Una get, eh? He was available and alikuwa ananishow that he cares, so I needed someone at the time. Na tulisukumana ni 4 5 months, eh? Hiyo vita ilikuwa long, eh?
Kwa long, haikuwa rahisi, but at least tuli overcome na tuko hapa.
Tuli overcome, and if we can do that, by the way, ati ni mimi naye tunakaa pahali pamoja hivyo. Wow. Anything is possible. By the way, anything is possible.
Anything is possible, guys.
Yeah?
Anything is possible. So msishangae mbona tuko pamoja.
Yeah.
Tulikuja tukaelewa tunabebwa wana sisi wote.
Na
We are not the problems, ni yeye ako na issues zake.
ni yeye ako na issues zake.
Yeah.
'Cause if at all you are the problem, bado pia ungekuwa unang'ang'ana na yeye mpaka saa hii.
By the way, na sahii mi hata siwezi nikamuongelesha at all, at all, eh.
Mngekuwa tu bado mnavurutana hata after nimetoka, bado mngekuwa tu bado.
So bado yes, it was meant to be, by the way, bado ningekuwa hapo. But I just made a mature decision, nikaona at my age sifai kuwa nang'ang'ana na this kind of drama. I mean, like, I deserve someone mwenye ako hapo for me, not ako hapa ako pale, ako hapa ako pale.
Hakuwa na msimamo.
Yeah.
Hata saa hii hana msimamo.
Yeah, and when we are saying that, we are not even saying this ati kuharibia jina.
Kumharibia jina, no, it's true.
We are talking about our experience. This is our experience, this is our lives.
Yeah.
And you know, when it's real, when it's, yes, when it's real to you, that is where una realize enyewe, mtu anaweza kumessia life na ende and yeye hana shughuli, but for you it's real.
It's a true experience. Si ati ni stories tuna make up, no.
It's real to you. Emotions are real. Kama yeye surely, kuletewa dem kwa nyumba one two times nini nini, it's real to her. The pain is real, eh? Mtu mwingine anaweza ona something else, but it's real, eh? Na kaficha kangu kakaenda kakiflying hivyo na yeye. Ah, the lies, eh?
Lakini hata wewe ungekuwa na picha na mseka huu, unadhani mngefikishana wapi?
Huh? Okay, me, I knew, I think nilikuwa tu excitement, eh? Sikuwa nimeona the other side of him. Una get, eh? So now I have seen, I had not seen that crazy part. Unaona ume meet chali mgeni nini nini, hujaona that side.
Of course, mara siku za kwanza lazima kuonyeshe how good he is.
Yes, and how mature.
Mimi, I've been with him for 4 years, so I know him inside out.
Yes.
Namjua akiwa poa, namjua akichange, najua kama hako sawa.
Uh-huh.
I used to know everything. Na kama hako sawa, ya hata mimi instinct zangu zilikuanga zile za hey, hapa kuna kitu itaenda kuhappen.
4 years. Yeah.
Na ilikuwa ina happen.
So simu ziangaliwe, make sure usiwahi sema ati hautaangalia.
Angalieni simu.
Angalia simu, jua what is happening. You'd rather know than not know.
It's true.
By then ndo mtu like unapata ngona shock, unaingia into depression cause mtu ako in a relationship na uko nje, like imekuwa full blown. Siku moja akuje akwambie toka uende, na saa hii toka uende, you don't know.
So unaona ni kama
At least ulikuwa prepared.
wale wasee, unajua I have a friend mwenye she had a man. Now the guy alikuwa na another relationship outside yenye it was even heading to marriage. Na cause we unajua ni wewe uko hapo, hata alikuwa hata na ball. She was there pregnant, akijua, hey, me I'm giving birth, we are having a baby. Na kumbe this guy on the other side, he's actually having a wedding yenye you don't even know.
Imagine that trauma inaweza kufanya hata ukuwe suicidal, by the way.
That trauma, and you're pregnant at the same time. Do you know what that girl went through?
Yes.
Alikuwa ananiambia that guy aliacha simu hapo tu siku moja, si ni wale hawashughulikangi na simu na walikuwa na mafriends kwa hao.
Yes.
Beshtake akamwambia, unakaa na simu ya mtu wako hapa na uangalie, si you just check.
Angalia, mimi nitaangalia. I will check day in.
Dem aliangalia, anaona harusi, venue, watu washapima nguo.
Can you imagine? Imagine. Imagine.
Hakuamini, hakuamini.
How do you even deal with that, by the way?
Hey, some men, au hapana, hiyo sio poa.
Huh? It's not good.
We guys, angalieni simu, vitu zina happen huku nyuma nyuma ka ujui.
Where look at the mi ukiacha hata itafika mahali wacha tukosane, either nikishindwa hiyo password, you'll give me that password because if hukuangalia, wow, bado sahii ungekuwa, huh?
Yes. But mi singekosa kuangalia. Mimi huangalia all the time.
Ah, utaangalia vizuri vizuri,
Na hata sitakuitishia hiyo password, I'll make sure you know it. Na utajua nimejua aje.
yeah. Na utaisoma.
Nitasoma na nichukue mpaka hizo namba za watu unaongea nao.
Yeah, at least ulichukua na ukanicall. Nilipata message, by the way, like nilikuwa nimeona like message, but sikuwa nimesave, nilikuwa nimesema, ah, nitasoma kesho. So ile day nilisoma naona, long text, eh, who is this person?
We?
Huh? It happens.
Lakini at least sahii tuko na story tunaweza ambia watu na tunaweza laugh about it, 'cause me hainiumi anymore.
We are not even victims. By the way, we are not victims. We got over it.
Yeah.
Yeah.
We got over it.
Yeah.
We came to find out who the problem was.
We survived.
Survived and we are doing okay.
So yeah. Yeah, and it happens, eh? Because unajua kuna mtu anaweza kuweka in a position you think you uko na problem.
Yeah. Actually, me, I thought I was the one who had the problem.
Yeah. Yeah.
And he's the one who is cheating on me, but now I'm the bad person.
Ama unaona you're not putting enough effort or whatever, eh?
Eh, I used to know, ai, mimi hapa ndio mbaya hapa, 'cause hata tukibishana ananiambia heri a bring up makosa nilifanya 2018.
Aha.
Eh?
'Cause hata hiyo date tulikuja aliulizwa na your friend, mbona umemletea dem mwingine kwa nyumba?
Kama sina makosa.
Akaanza Sema unajua Mo sijui unafanya nini nini nini.
Alifanya hivi, alisema makosa ya kitambo na ni kitu tusha solve, just to make me feel bad.
Analeta issues msha solve, eh? Ayayaya.
Msikuwe trapped kwa wasekao, cause wako si anafanya makosa lakini anakufanya unakaa anakaa we ndo mbaya na saa hizo ye ndio mbaya.
By the way, A lot of narcissists. Yeah. Yeah, and it happens na a lot of people unashikwa na depression, low self esteem, hata unaweza jua by the way, something like that happening to you, but if you're not ready mentally, hiyo kitu it's not easy.
Bure. It's not. I coming to think of it. Hey, it was a hustle.
Drama. Drama. Huh?
Ay, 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 ay. Kama nili overcome hakuna I am a strong woman. Hakuna kenye siwezi overcome sahi.
By the way, kama uli overcome sahii, by the way, imekupatia character development ingine.
Sahi, sahi I can handle big things.
By the way, you can handle it emotionally.
Big anything.
By the way, ili kuflatten emotions zako.
At the same time, ilinifungua akili.
Yeah, by the way, usikae hapo kwa nyumba just sitting umezuba.
Ilinifungua akili. Usikae tu umezubaa tu uko comfortable, unafanyiwa everything, unaona msee hizi. We, hata mi nilikuwa naona hivyo. 'Cause he used to do everything for me, lakini kumbe hizo hiyo everything inakuja na repercussions.
By the yeah, umekaa 4 years. Oh my God. It's better by the way hata mtu asikufanyie anything but asikudamage emotions cause
Mtu asikufanyie simply because anakulisha, anakuweka kwake, ukitaka nguo anakununulia. Hapana.
Maushago kunajulikana niko na husband, una get, eh?
Watu wanajua uliolewa ile tu ya mdomo, hata si ati ya actions, ati rotation, hapana, hakuna, ni ile tu ya mdomo.
The man's mm? Na 4 years, that's a long time. 4 years is not a joke, by the way. Huh? Kukaa na one person, eh? Hey, mi sinanga hata hiyo patience, by the way. But anyway, it happened and people survived, eh?
And I'm glad it happened.
I'm also glad it happened because hata mi imenionyesha if it can happen to her, it could happen to me as well.
Yes.
And she's not the problem, I'm not the problem. And if really, wacha nikwambie, because mi naonanga, wacha tuseme even the African man, eh? Kuna mwanamume anaweza sema, "I want you as my wife and I still want her."
Yes.
Mtu anachukuanga, usimlete kwa the main house, we ukae kwako, na because African men are even allowed to marry like two wives, eh?
Mpele hey. Yeah.
Angeniweka place ingine secure if he really wanted to be with me. But there are people who want to eat their cake and have it at the same time.
It's impossible.
It's impossible. Na watu wanajanjarukanga.
It is impossible. It is.
Hizi si zile siku za kitambo ati mtu ana, eh?
We, siku hizi tuko 21st century. Ai, nani anataka kubeba ujinga mpaka
Yes, 21st century. Utabeba ujinga na uongo hazina miguu, by the way, 'cause me, yeah, but then you can be in a desperate position in life, eh, that anything unaambiwa unaona actually makosa si yake, ni ya Njambi, na ni yeye.
hazina mbele wala nyuma. Yako. Eh.
Mi sijai kuja kumchukua kwa nyumba yako, ni yeye anajiletanga, yeye ndo anajiletanga. So he was the problem and the problem, and now we know better.
He was a problem. And he is still the problem.
We know better.
I will know better.
For our next relationship it will be macho imefunguliwa.
Yeah, I will be wiser.
Oh.
Wiser enough not to handle such kind of bullshit. 'Cause I we mimi sahi I date somebody else na nilete upuzi kaa hiyo. Hata sidhani kaa naweza mpa hiyo chance.
In fact, you will see it coming before it even happens, because it has happened to you na you know the signs, eh?
Before it even happens, yeah. Yeah.
Kwanza hiyo lies za kusema ati she's the one coming for me na yeye ndo anakuja. Mtu even I wonder, okay, let me ask you one question on behalf of wives, eh? Surely mtu anatoka kwako anaenda one week, anakwambianga ameenda wapi? One week. Because me hata masaa time, eh? Time matters for me.
Okay, me he used to lie to me anaenda job. Kuna job alikuwa anafanya kwa beshte yake, hizi za online. Hata alikuwa amekushow. So he used to tell me naenda kwa fulani, so unajua tuko na ile job yetu ya kutafuta do, alafu it was that time of corona, hakuna pesa, so lazima hustle. Ananiuliza tutakaa kwa hao tukule nini, na you know pia anamdependia, so wewe utakaa kwa hao tukule nini, hebu toka ukatafute pesa.
Eh, by the way, hey, that makes sense.
Unaacha mwanaume anaenda, kumbe kutafuta pesa ni kutafuta pia bibi.
Imagine.
We?
'Cause alikuwa anakaa one week, alafu anarudi kwako.
Alafu ananifunga macho na tu M-Pesa messages. Nikikaka naona M-Pesa, nikikaka naona M-Pesa.
Eh, by the way, hapo.
Hiyo pia ilikuwa inanifunga macho, naona ah, si bora natumiwa do, nini nyingine nataka?
Huh?
Hata mimi niache kukuwa mdramatic.
Wow.
You see, I'm starting to blame myself.
Now you blame yourself.
Yeah. Na kumbe is the one with the problem.
Oh, ulikuwa una suspect before?
No, si I came to after nishajua huko kwa picture, nilikuwa najua hata akiniambia ako job, kuna tu kakili kangu kingine kalikuwa kananiambia hayuko job.
Okay. Aha. Question mark, question mark.
Na ndo maana randomly tu nilikuwanga na kutext ndo uniambie, na wewe unaniambia hata amelala hapa.
Ah. Ah, yeah. Mi nilisema, eh, si ndio huyu, by the way, tuko hapa hivi. Hata nakumbuka foto ingine sasa tumempiga akiwa na tattoo, nakumbuka.
Eh.
Yeah, mi ukiniuliza ako hapo? Yes, ako hapa.
So senye nikishuku ama akawia hajanitumia do, nilikuwa sasa ndio nakuchokoza, ndio uniambie juu nawe hauku na mpaka there was a time I told him, yeah, kuna time after sasa hiyo nisharudi mmeachana nini nini, nikamwambia, "You know what, hata ukue bado mna meet, Njambi ataniambia tu."
Why would I lie? Yes. Sitadanganya, I will not lie for him. I will not lie for him. Ukinipigia nitakwambia.
Hata kosa kuniambia. Eh. So kama unadhani una try ku play,
Both sides. You will not play both sides with me, by the way.
hautatoboa. She will tell me.
Yes.
Wejua anytime you meet, hata kama ni random tu kwa barabara, ataniambia.
Yes. Yes.
And you used to.
By the way, unajua kuna time ingine, ile time tulipatana kwa super, karibu na super ile pale.
Eh.
Like mi sikukuona, yeye ndo alikuona. Mi nikaenda kaa nimeingia kwa gari nikishangaa ameenda wapi. Kaniambia, "Oh, ndo huyu Maureen tumepatana naye. Hata si hata nimemwambia tuko na wewe na amesema tu nikusalimie."
Na hiyo time alikuwa ametoka kwa hao ananiambia naenda ile place job. So si mi nimetoka naenda kubuy supper kama kawaida.
Guy.
Napatana na msee. "Hujaenda job?" Ati, "Hapana, nilikuwa nimemeet boys fulani hapa, acha niende lapi kwa hao."
Mimi aliniambia hata umenisalimia. Na I don't 'cause ati usha accept, eh, tuko pamoja and you're okay with that, eh. Na I don't know that day mbona sikufikiria ni kutext, because I think ni ile tu ushaona mtu anakuconvince so much, eh, like huoni the reason to call the other side, because unaona hata na tukacheka hiyo story, by the way.
Ne. Ati mpaka nimekusalimia.
Yeah, by the way, na nikamwambia, "Ai, ako wapi?
Ui.
Si acha niende nimsalimie." Akasema ashaenda na huko akiendanga. But if I saw you, ningesimama hapo na nisikize, by the way. Mimi niliambia tu lady.
Mi niliambia amepatana na yule beshte yake, unamjua tu.
Aha.
Alinichocha ati acha nifike hapa. 'Cause mi ametoka kwa hao najua ameenda hiyo place. Kumbe msee alikuwa anakuja kumeet kwanza sasa ndio aende kwenye anaenda. Na mimi Mungu amenituma niende shop kubuy supper.
Hata hakuenda, alikuja hapa.
Nakutana naye. Kwanza hata alishtuka, tulikutana ile unakutana na msee unashtuka kwanza.
Alikuja hapa hivyo. Bumping, yeah. Hata alikuja hapa, hata hakuenda.
Eh.
Huh?
We, wasee, ilikuwa mbaya. Hizo masiku zilikuwa mbaya.
I know being.